Ndio bidada yule kwenda kuposti, kutizi, kunini. Mimi akanipigia simu, awe Amanda huku kananilia. Amanda kwanza nimeona ameposti. Amanda kaposti sijui nini nini, sijui kitu gani. Nikampigia hakupokea. Nikasema huyu subiri amalize kutoa kwikwi zake. Kama kashaposti kwikwi huko. Baadaye akaja kunipigia, niko zangu huko nahangaika kupata 1 2 3. Yawe Amanda huku kananilia. Nikampigia huyu chini, hakupokea. Nikasema ule tu kutokupokea. Tayari cheusi chekundu kashakifanya, shengesha kashaifanya huyu. Tunafanyaje? Nikamuuliza udugu wangu ndo akanambia. Kanambia wewe Amanda kiboko. Anapiga simu kama kasahau mganga wake. Kwa nini unapiga simu usiku? Ukihitajika utaitwa. Unausikiaga umsemo? Acha kupiga simu. Ne? Hadi ublokiwe. Unablokiwa, unachukua namba nyingine unapiga. Ile ni kujitoa kwenye pointi. Kwa nini upige simu? Wengine hadi wanablokiwa. Kwa anatafuta namba nyingine unaanza kujitambulisha. Unajitambulisha nini? Utafikiri unaenda kuapishwa. Kuto sijui inaitwa nani? Amekublock kwa sababu hataki kelele. Una kelele wewe kama kasukua sukura. Una kelele. Hii namba CRDB ni kubwa sana. Nimwambie lipa namba.
Angalia message ndo mwambie atume lipa namba akatuma hiyo.
Sasa ndio maana kichwa chake.
Haiko sawa.
Tuma lipa namba, mwambie watu wanataka lipa namba. Mambo ya mabenki huku sasa hivi wengine hadi waingie benki leo.
Ima tuma lipa namba.
Nataka lipa namba. Hajui lipa namba ya Voda huyo jamani. Leo mimi anajua kunibaluzia huyo jamani.
Lipa namba.
Mbona leo kama kanifungia kazi huyo? Unajua kanifungia kazi?
Umeandika message mbili. Au haiko sawa. So.
Mpigie hapo. Leo kajua kunifungia kazi jamani. Kwa hiyo ndugu wangu ukihitajika tutakuita. Kama hatukupigii ujue muda na hatuna Amanda. Kwa hiyo Amanda kaa kwa kutulia. Sema na mganga wako na somo yako. Vya kunywa akupe unywe, vya kupaka akupe upake. Ndugu usifosi mambo, maaba hayafosiwi. Usitaki ukaja kuuliwa wewe na vitindikali vidogo vidogo, ukalishwa ukaamka umetoboka koo. Kwa kuwa uko unapigania mapenzi, unamtaka mtu asokupenda. Simu za usiku kaka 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 kaka, unataka kufanyaje? Kukatwa chanjo, kukatwa chare, kutolewa chembe. We kaa kwa kutulia wewe. Wanaotakiwa wanapigiwa tena wanaombwa. Mpenzi wangu naweza nikakuona, na anaweza akamjibu kwa kisilani sijisikii, maana yake sijapanga. Ubize wote mimi sina na sina mpango wa kukuona udugu na mambo yangu mimi naisaka mbururai, naisaka baria, naisaka kampa, naisaka komesha. Amanda, upewe 1000 bado una kiburi cha kutipua misimu kwa watu. Wamelala na maiesi 16. Amanda usokoma kitu gani? Amanda koma leo hapa. Nisije kukusikia. Yule mtoto ni amevishinda vita vyake, si unajua? Pa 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 pa. Kamfanya kwa anaye anatamba naye kwa makaratasi. Umenipata mzeni? So tell a friend, tell a friend kuwa ukiachwa achika, ukimwagwa mwagika, ukitemwa temeka, penzi ndani na bamba. Leo jamani, mkiachwa achikageni. Naombeni hapa dakika moja huku tuendelea kubaluza zetu, niwatajieni namba yangu ya lipa namba. Mlembo mmoja mzuri mzuri anaweza atakuwa anaipandisha hapa chini kunisaidia haya maneno madogo madogo, tap tap to the screen, mtume na magift. Mbo nyie nyoko. Kuja hapa hivi kutoka patupu, amtumi masimba, amtumi manini, mnaniwekea mashikio kumbe. Tumeni magift hayo. Maasidi nyie. Mambo ya kupandisha. Umeona maneno? Namba nianze kutaja. Tuko wote. Wewe hajakwambia. Ila yeye tu bahati ana maana mpaka sasa hivi unalala kwake. Na kitanda cha futi 4 kwa 3 kilichochorwa samaki chini. Mimi silali kitanda hicho. Bado unalala kitanda kilichochorwa na samaki kilichopapachuliwa hivi. Uje kunifundisha mimi. We koma wewe. Jifunze kuyanena maneno yako. Kanene kwa ruha huko, uyafiksi ya kwako ya kuendee. Hapa sasa jamani, hivi vya TikTok vya kuandika mimi havininogei kabisa hapa jamani. Kome lako la chini na juu, kaoshe sehemu zinazotakiwa zioshwe, panuse, kapande kitandani, ukojoe mkojo mwingi, uparare wote ndoto zako. Upo damwani. Jamani, namba ananilia ipande hapo. Huyo lipa namba ya lip gloss ni namba ya Voda. Naomba mlipe. Naomba mlipe wali wangu, msiniache na njaa.
Lipeni huko na mkafollow lip gloss zetu Lux by T ziko mchini. Nafurahi sana kuambia. Na hapa ninapopatoka nina announcement kwa wadada wote wanaokaa chini tonight, I mean tomorrow night. Amanda baada hapa kumuelezana kumalizana naye, kesho tunasema inabidi twende tukamcheze Amanda. Tukaseme Amanda ukome wewe, Amanda uache mchezo huo, Amanda ukome dada, Amanda uache mchezo huo. Uache mchezo huo, uache mchezo huo. Amanda koma bwana, Amanda hajiwezi. Simu pwi. Pwi eti ana block simu kubwa, anahamia kisimu kidogo. Kisimu kidogo kinacholia kama kipi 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 ndio twi. Kikiblokiwa kimezima. 20,000 tu lipa namba yetu ya hiyo, au ndio tunawapenda. Unasikia? Anko T nimelipia. Jamani hebu mlipie sasa. Mpenzi wewe hapo kwenye Tigo M-Pesa unakosa 20,000. Wewe huku pafunike mwenetu. M-Pesa 20,000 unakununua lip balm ya Lux by T. Huku pafunike mwenetu. Pa. Huh. Mio. Mio. Sio umeelewa? Tabia ya Amanda ikomeshe. Uweze kumpigia mtu aliyoitwa mume wa mtu. Msikaage mkajega kujitiaga vididi vile jamani. Mtu akishaitwa mume wa mtu naye inamaanisha alihangaika akatafuta zake hicho kiroba chake cha chumvi amekaa nacho. Na wewe ukiwepo mzuri, jifunze kuviheshimisha. Jifunze kujifanya nini? Kujiheshimisha kwa huyo mtu wako. Lakini wewe sio kitu, sio kitu. Hiyo kwa sababu ya taa kumbe inanipiga na reflect. Kitu sio kitu, unazua. Unataka ufanye vishindo umshinde mtu mwenye nyumba. Ungekuwepo unaviweza ndugu yangu, ungekuwa wewe ndani. Lakini huko unakuja na kuja kufanya zake mazoezi. Mechi kubwa inaenda kuchezwa huko na akiondoka lazima aage na amuelezee. Mke wangu naenda Mwenge nikirudi saa 4, saa 4 amepitiliza lazima ajielezee. Mwenetu tulisema saa 4 umeishia wapi? Kwa hiyo mkaangaanga upo aula wali mkavu, kula kwa nafasi yako na ukila jifunze kufunga mdomo wako, maana unapouachia utapoteza mwana na mimaji ya moto itakuhusu dada yangu. Pwa! Oh. Ha? Wewe umestiriwa ndugu yangu, upate vivela vyako vya kodi, chumba chako cha shilingi 80,000, Mikocheni sijui Mwenge juu. Usio focus na kuilinda ile kodi. Wewe una focus kwenda kumtafuta mtu aliyeolewa, anakaa zake kwenye nyumba flat peke yake. Analala hapa, nguo zinalala kule. Wewe ukigeuka hivi beseni la nguo, ukigeuka vile jiko la gesi. Kitu sio kitu linalipuka ndani. Relax. Kula pesheni yako kwa nafasi, adabu uwe nayo. Kama akiwa anakutaka sana, angekuweka ndani. Hii nasemaga kwa kuolewa sio nina. Sasa pia ninyi kuna wengine mnawafanyia wake za wenzenu, wengine wanakuta mwanamke kwa sababu kaolewa mpole, ndio nyinyi tena vininilia mnaitwaje vimichepuko, mnajifanya mnakuja akili zenu kama vijuku. Komeni. Unapomkuta bwana ameoa mwanamke, cha kwanza ili umuinde huyo bwana na uwe naye, ni lazima umuheshimu yule anaoitwa mke wake. Huyu hapo kanipa kofia langu la TikTok pa umo mfanye na mambo ya Masimba. Masimba hali hapa mnitumie. Tili pita pa. Mambo ya lele lele. Kwa hiyo ndio hivyo. Kuwa na tabia hizi kama za Amanda, kung'ang'ania ng'ang'ania watu, bwana anaulizwa nani anajifanya anaganda tika. Bwana anaulizwa anafanya nini ka? Huza, kwa nini uulizwe wewe ni nani? Kwanza tu hata I make sense. Upige simu afu apokee mwenzako akwambie wewe nani? Jamani, hebu waacheni watu wapumzike. Watu wametoka huko kubeba na mizigo, wamekaa na watu zao, viuno vinawauma. Wewe simu kru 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 usiku unataka kufanyaje? Unataka ukatwe chembe? Patulie. Patulie, muda wako ukifika utapata mtu wako. Umepata bahati unakula sehemu, kula kwa adabu, nyamaza mdomo, simu za usiku koma. Kumpigia mtu simu usiku, wewe unamuona kabisa mtu kaoa. Unampigia simu usiku uongee na mapenzi gani? Au mapenzi atakaoongea na wewe anajificha, utafikiri umemkata roho. Ndio unayotaka? Mapenzi atakayoongea na wewe ni mapenzi gani? Ya kusema atatoka amwache mke wake kitandani aje kuelezea wewe uso wako beti wewe anakupenda wapi huyu, anakutamani, anakukula anapojisikia. Bi Amanda akikuacha akiwa kwa mke wake analala na kifua hivi. Simu haitaki. Maana kitu sio kitu ndio sasa hivi wanamwaga vitindikali. Tititi vya masikio unakuta tu masikio yamelegea. Ya wewe unalala ukiamka kwambia nimekutoa kijama cha sikio, kesho na kitoa cha huko, kesho kutwa naipitisha kwenye choo inatokea huko.
Hao sasa wenye vishoka hawana, wanatumia mambo yale ili mradi tu akuweke sawa. Ukipata nafasi ya kula Amanda simu za usiku koma, kumpigia bwana utafikiri bwana wako koma, yule bwana ni anakukula kwa nafasi ya Amanda, lakini ni ana mke wake na mke wake kakwambia mke wake yuko 10 over 10. Look yake si mmemsikia? Hebu jamani hapa mimi niwaambia. Ha? Unajua anaweza kuona nikaona kama anawadanganya. Amanda hawajamsikia. Hebu bifix hapo Amanda hawamsikie mwenye mume alivyokuwa anamwambia Amanda. Hey! We nipe maneno, nipe kidogo nichangamshe damu. Aya we, aya. Huyu mwenyewe hapo kajiongeza akasema anatafuta mchumba. Jamani mumcheki udugu hapo juu anatafuta mchumba Loveness. Kachoka amemfika pomoni. Oh, Loveness ongera udugu. Umejiongeza bwana wewe. Lo, uachi. Kwanza guys mkafollow page yetu ya Luxbet.